Hello, leo nitaenda kukupa tips za afya ya uzazi. Ni wakati gani ambao mama mjamzito ambaye ameshakwisha kujifungua anaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa? Wamama wengi wamekuwa wakijiuliza ni lini nitaweza kushiriki tendo la ndoa, kwa muda gani, nimejifungua mbona niko vizuri, nimejifungua na nini. Kwa kitaalam tunasema mama ambaye amekwisha kujifungua anaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa kuanzia wiki 6. Sio mbaya akianzia kuanzia baada ya wiki 4 mpaka wiki 6. Kwa mama ambaye amejifungua kwa njia ya kawaida, kwa kitaalamu tunasema SVD, spontaneous vertex delivery. Yeah. Kwa njia ya kawaida anaweza kaanza kwa baada ya wiki 4 kama atakuwa hajapata changamoto yeyote ile. Lakini kwa yule ambaye amefanyiwa upasuaji au alipata changamoto wakati wa kujifungua ya aina yoyote, inabidi avumilie mpaka baada ya wiki 6. Na kuna wengine ambao wanakuwa wana matatizo ambao ni makubwa kidogo, ambao muda mwingine wanapewa ushauri wakae hata miezi 2 ndo washiriki tendo la ndoa. Na kwa wale ambao wamefanyiwa upasuaji, mtu anaweza kusema kwa nini nifanyiwa upasuaji, kwa nini nikae muda mrefu na nini na nini hivyo? Ni kwa sababu kile kidonda ndio kwa nje kinaweza kikaonekana kimepona na kipo vizuri, lakini kwa ndani kinaweza kikawa bado ni kibichi, hakijajifunga vizuri. Hivyo mtu hata sawa ukishiriki tendo la ndoa sawa, haipaswi kutumia nguvu kubwa sana. Yule mwenza wako haipaswi kutumia nguvu kubwa au kutumia vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ule mshono ukapata hitilafu. Mfano wa vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mama mjamzito akapata hitilafu wakati wa tendo la ndoa endapo amefanyiwa upasuaji. Mfano wa kutumia labda mkongo, yani mtu una yule tuseme mwanaume anatumia nguvu ya ziada, yani so unajua wiki 6 sio wiki chache jamani, ni wiki nyingi. Kwa hiyo unakuwa yani ile excitement tuseme ya kukutana na mpenzi wako na nini, inabidi tunawaomba tuseme wanaume na watu wote wa kiume ambao wana wanawake wao waweze kupata uelewa, yani kwamba huu muda inabidi tu uwe mvumilivu, usubirie mpaka mke wako apone vizuri, au yani awe comfortable yeye mwenyewe kwanza atajisikia raha baada ya hizo wiki 4 au mpaka 6 au kama mpaka miezi 2, kama ikitokea kuna shida yoyote, ule uchafu kwanza unakuwa umeshatoka kwa huo muda. Yani tunategemea huyo mama anakuwa tayari yuko fit, anajisikia vizuri kabisa. Angalizo kwa kipindi hicho ambacho mwanamke atakuwa wakati mwanamke ameshajifungua atakuwa na mabadiliko kidogo kwenye sehemu zake za siri ambayo yanakuwa yasiwe kama yale ya mara ya kwanza. Yani haya inaweza ikachukua muda kurudi mabadiliko yake yale ya kawaida. Na pia mwanamke anatakiwa kuangalia jinsi ya kutumia uzazi wa mpango, kwa sababu anaweza kwa hichi kipindi anaweza kajikuta amepata mtoto mwingine na wakati hajamtarajia tuseme, yani hajajipanga. Unakuta mtoto aliye naye ni mdogo na amepata tena mimba, yani hivyo mambo yanakuwa hayajakaa vizuri. Kwa hiyo inabidi angalie uzazi wake wa mpango unapokuwa umeenda, ajiandae vizuri, aende clinics, apate ushauri vizuri ili aweze kuandaa wale watoto vizuri na kuwapanga vizuri. Kwa afya ya uzazi, kuonana na madaktari bingwa, kwa tiba ya watoto, afya ya wanawake, inapatikana Royal Polyclinic, Mnazi Mmoja, mtaa wa Uhuru, jengo namba 21. Karibuni sana.